Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiukweli nilishangaa, yaani hapo nikawa sielewi hiki kinachoongelewa kiko sahihi au sio.
Amen. Amina.
Ni kwamba baada ya maombi ile Jumatano, mapepo yaliongea mambo mengi sana juu ya yule binti.
Amen.
Amina.
Yaliongea mambo mengi sana. Kwanza, kwa nini umetutoa nanili, umetoka kanisani huko umetuleta kwa huyu kitumishi hiki kinatutesa, kinatuunguza, sijui nini, maneno mengi sana aliongea. Niachie, sijui nifanye nini, hivyo hivyo. Lakini kitu ambacho kimenishangaza kikubwa, baada ya kumaliza ibada, mtumishi alipita, alienda mpaka kwake.
Amina.
Alipoenda mpaka kwake, akafanya maombi kwenye kazi yake, ana sehemu yake anafanyia kazi na duka lake pale nyumbani.
Amina.
Akafanya maombi, tukatoka. Baada ya hapo, asubuhi yake anatuma message yeye muhusika kwamba namshukuru Mungu toka nimefanyia maombi hapa kanisani. Kwanza kabla ya hapo tulipotoka tumemaliza ibada, akawa anasema nasikia mwili wangu wote umechoka. Yaani umechoka mwili kuanzia kichwani mpaka miguuni, mwili umechoka.
Amina.
Kumbe sasa ni ile nguvu.
Ndio mapepo alikuwa anatoka.
Mapepo yalipomwachia sasa, ilikuwa kwenye mwili wake, akaanza kusikia nini? Uchovu, mzigo mzito umeondoka.
Amen.
Asubuhi yake anatuma ujumbe kwa baba hapa, anasema kwamba anamshangaa Mungu wake. Toka ule ule usiku Mungu alianza kushughulika na maadui zake.
Amina.
Alianza kushughulika na maadui zake, alianza kuwaona wakipigwa, anawaona live live hivi, live live. Ambacho kikaja kumshangaza zaidi na sikatushangaza zaidi, anasema kwamba hivi kuna mteja ambaye alikuwa kila siku mpaka ile pale dukani kwake. Yaani ni mteja anaweza kumuungisha. Yeye alijua tu ni mtu wa kawaida, ni mteja tu mzuri. Kumbe yule mteja ndo aliyekuwa adui yake.
Amina.
Baada ya yale maombi kufanyika maombi, siku ya pili yake asubuhi yake, yule mteja wake ambaye ni mteja wa kila siku aligeuka kama kichaa.
Amen.
Akawa kichaa. Kumbe alikuwa ni mteja lakini ndo anayemuumiza. Alijifanya mwema, kumbe ndo anayemtesa. Baada ya maombi makubwa Mungu kumfungua, yakageuka, yakamrudia, akawa kichaa. Akamshangaa naye, anamuona kabisa, yaani anamuona, sio anasimuliwa, anamuona amechizika.
Amina. Ndio.
Tukamshangaa.
Na maadui zako wakae vichaa na wewe katika jina la Yesu. Maadui zako wakae vichaa katika jina la Yesu. Wakapigwa na Bwana katika jina la Yesu. Wakaaibishwa na Bwana kwa jina la Yesu. Watakapokuja kwa njia moja wakakimbia kwa njia saba, wakateleze, wakaanguke, wakaaibishwe kwa jina la Yesu. Hakuna kuwaonea huruma kwa jina la Yesu. Hao maadui wakapigwa uwe mahali popote pale, wakapigwa kwenye biashara, wakapigwa kwenye ndoa, wakapigwa kila mahali kwa jina la Yesu. Na kila anayeamini aseme napokea. Na kila anayeamini aseme napokea. Wamepigwa, wamepigwa. Katika ulimwengu wa roho vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika. Sema amepigwa, wamekuwa vichaa, wanaaibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokamata biashara wanaaibika, waliokamata maisha yako wanaaibika kwa jina la Yesu.
Amen.
Imekuwa hiyo. Wakupinga hajazaliwa, wakupinga hajazaliwa, wakupinga hajazaliwa. Imeenda hiyo, imeenda, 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 imeenda.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.